Kaka, mbona we nakasirika? Shida nini kaka? Si ile mboyo yako, sijui mboyo ile, sijui naitwa nani ile yenye kichwa baya baya eh? Na kela mimi na wewe sijui natolea wapi ile baba. Kumbe Yombo kafanya nini eh? Niambie kaka, leo nitameza mimi ile mbwa koko. Imeloanisha tanda yangu yote, eti nasema nasafisha nyumba nzima eh. Mimi tangu asubuhi za 11 niko macho kama naenda kazi eh. Ungekuwa wewe ngefurahi eh? Na mimi nakwambia, mimi ndo ngekuwa wewe, ile mboyo ningekuwa shaua zamani sana.
Nyie ni jadilini leo, nimekaa kishali. Jana mmenifanyia nini? Haiwezekani ugali uwekewe pilipili. Tangu lini ugali ukapikwa na pilipili? Usiku nimelala tumbo linawaka moto kama nimemeza jiko la mkaa. Eh, kinyeo nimeenda chooni kama kimepigwa shoti. Nimekunya paa kimezubaa. Kwa wenyewe wangeweza. Yaani leo nadili na mmoja mmoja.
Basi we kaka, nenda kalale chumbani kwangu, mimi naongea na hii nguruwe ya mafuta. Basi ambia hiyo mboyo mboyo yako hiyo eh. Iambie mimi si mtu ya kuchezea wachezewa eh. Nitakuja siku huwa mimi hiyo eh. Sawa. Yombo, we Yombo, Yombo.
Nakuja, usiniite kama mbovu wa masikio. Nakuja.
Ebu fanya haraka uje nijibu maswali yangu eh.
Bosi, what happened to you? Nakusikiliza.
Kwa nini natesa kaka yangu eh? Na wewe najua mimi ile ni kaka yangu tumbo moja eh? Na ile kwa nini naenda piga deki chumbani kwake eti kitandani eh? Tangu lini tena pigwa deki eh?
Hapa hata sijui umeongea nini kwa kweli. Mara ndugu yako sijui mara tandika kitandani ye, sijui mara mwagilia maua, sijui mara tena nilikuwa nasubiri uanzishe. Jana huyo kaka yako mwenye mashavu kama mimba ya panya, nimwambia usiweke pilipili nyingi kwenye ugali, akaniambia wewe mboyo, sijui mboyo, mboyo shangazi yake, sijui wewe mboyo, hujui unajua nini kwenye mapishi. Akaenda kutundika mapilipili kwenye ugali kama kaambiwa anapunguza unene kwenye mashavu. Jana usiku sijalala, ndio maana mimi nimeamka naye mapema. Na shukuru Mungu kidogo nchome kitanda moto.
We sikiliza mimi eh, hii ni nyumba yangu we, napangia nani masharti ya kupika eh? Wewe takula ile itakayopikwa kwenye hii nyumba eh, na leo ni mwendo wa pilipili ile ile.
Nisipochoma leo nyumba, mumshukuru Mungu.
Mungu wangu jamani, eh, jamani gongo yangu mimi.
Safi, kitanda nilitoa bolti na nilitaka huyu mpumbafu huku ndo anguke. Kumbe kaka yake ndo kaenda kulala. Safi sana, afadhali mashavu yote amevia damu.